Kama unavyoona, sisi ni wakazi wa kata ya Kunduchi na wanachama Chama cha Mapinduzi. Lengo letu la kuja hapa ni kumwona mwenyekiti wa CCM wilaya ya Kinondoni pamoja na katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni, lakini aliyetupokea na kuongea na sisi ni mwenezi Lili ambaye ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kinondoni. Alikuja kutusikiliza, lakini jinsi alivyotusikiliza kiukweli hatujaridhika.
Hatumtaki Urio kwa sababu hakuna alichotufanyia ndani ya miaka 10, ni unyanyasaji, tunapata tabu mashimoni kote, yani hana barabara alizotusaidia, yani hakuna kitu alichotusaidia Urio. Ni mselfish, yani hatumtaki Urio.
Hatutaki Urio,
Mimi ni Mpare kama yeye Urio, lakini hatumtaki, ni mbinafsi.
Nasema hivi, hiyo fomu alochukua Urio akashone shati na suruali avae, hatumtaki.
Tunajaliwa na maji ndani, Urio anakaa nyumbani kwake, sisi hatuoni.
Tunajifungulia njiani, tia mbovu maji maji.
Unamwita Urio aje? Hatutaki Urio.
Hatumtaki Urio.
Urio hatutaki.
Anarudisha kadi
Tunarudisha
Anaenda anakula yeye mwenyewe.
Kadi nayo
Tunarudisha kadi.
tunarudisha.
Kadi zinarudi. Leo tumechoka. Tunarudisha kadi. Tunarudisha.
Maji yamejaa kibao.
Tumekuwa wastaarabu sana, tumechoka.
Miaka mingi
Subira imetuponza.
subira imetuponza watu wa Kunduchi, tunarudishiwa kichomi, hatumtaki.
Tunarudisha kadi. Yeye kama nani? Yeye kama nani?
Tunakimbia mama na uzazi, barabara hatuna, tunakabidhi madiwani, lakini diwani hatusaidii. Serikali inatuletea mtu ambaye sio sahihi. Hatumtaki jamani.
Uchaguzi huu urudiwe na wasimamizi wa uchaguzi wasitoke pale kwenye kata, labda watoke taifa.
Kwa majina naitwa Bahati Lufingo, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Mtongani. Nimesimama mbele yenu kama kweli au nianze kwa kusema Mheshimiwa Rais, tunakuomba sisi wananchi wa Kunduchi, tunaomba hii kero tunayokuletea hapa uisikilize. Sisi sio watoto wadogo, ni watu wazima wenye akili timamu. Mpaka tumefika hapa kuja kuzungumza na vyombo vya habari, tunaomba Mheshimiwa Rais usikie. Mchakato wa uchaguzi ulivyoenda ulifanyika kwa utaratibu, lakini jina ambalo limerudi kwa mujibu wa vikao ni jina la Joyce Martin Haule. Lakini tunashangaa leo hii badala ya kupewa barua Joyce Martin Haule anapewa Michael Urio. Tunashangaa sasa, Mheshimiwa Rais, tunakuomba uingilie kati jambo hili, kwani kata ya Kunduchi inateketea. Ndani ya miaka 10 aliyokaa, hata barabara ya kwenda nyumbani kwake ni mbovu. Amekaa miaka 10 ameshindwa kufanya kikao cha wananchi hata mara moja. Hatujawahi kukaa kikao kusema mapato na matumizi. Ukimwona ameenda kwenye vikao, ni vikao vya serikali ya mtaa, anaingilia yeye ambacho si kikao chake, anakwenda kama mwalikwa. Tulikuwa tunataka aitishe kikao yeye kama yeye, atuambie mapato na matumizi ya kata ya Kunduchi. Vinginevyo, Mheshimiwa Rais, tunakuomba turudie uchaguzi.
Amina.
Mheshimiwa Rais, sisi wananchi wa Mtakuja ambao tuna uchungu anakotokea Urio, ambayo mitaa yake yote ni mibovu na mazingira sio mazuri, na kwa kuwa ujanja ujanja ambao unaotumika, sisi ni watu wazima ambao tunafahamu mwanadamu anaishi katika mazingira aina gani, lakini haishi mazingira ambayo ya upendo na wananchi wake.
Kwa masikitiko makubwa sana na kwa pozi limenishia kabisa kusikia jina la huyu mheshimiwa limerudi. Lengo na madhumuni, saikolojia zetu zote tulijipanga kwa jina la Joyce Martin Haule. Leo kurudi Urio, yani tumechoka wananchi wa Kunduchi. Hatujui nini kimetokea hapa katikati. Kwa sababu jina tulilolisikia mpaka kwenye simu zetu tuna jina la Joyce Martin Haule. Leo karudishwa Urio. Tunasikitika, hatumtaki. Sisi sio wauni wala hakuna kikundi hapa cha kukodiwa wala nini.
Sisi ni wananchi kabisa halali wenye uchungu na kata ya Kunduchi. Hatutaki Kunduchi kuipoteza. Ilishawahi kupotezwa huko ikakaa mikononi kwa Chadema. Hatutaki hilo jambo litokee tena. Kwa hiyo mawili, lirudishwe jina lililotangazwa au uchaguzi urudiwe.
Mani Urio amekuwa ni chanzo cha migogoro ya ardhi na ni mzulumaji mkubwa sana.
Kabisa.
Kwa hiyo anadhulumu watu, anadhulumu masikini. Mekwa watu anataka kuwanunua kwa kuwapa umasikini na si kuwapa utajiri. Anathubutu kusema kwamba huwezi kuondoka hapa ukawa tajiri, unatakiwa uondoke hapa ukawe maskini. Huyo sio diwani wa watu, ni diwani wa miradi yake binafsi. Tunamwomba Mheshimiwa Rais, hatumtaki Urio, aturudie Joyce, na kama hawezi kuturudishia Joyce, turudie uchaguzi.
Kuna watu ambao watakuwa ni waulio. Je, sisi wengine tutakuwa wa nani? Kweli kabisa. Kwa hiyo tunaomba huu ugomvi, kauli iliyopo inayoatendi, sina ushahidi lakini nimesikia anasema kwamba Nchimbi ameshasema kwamba aliyeshinda apewe, kapewa Urio. Wananchi hatumtaki, ni tumegoma. Akija anamuongoza nani?
Kwa majina naitwa Lilian Mkotani Rwebangila, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Kinondoni. Kabla yote mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu wa CCM Taifa, Comrade Dr. Emmanuel Nchimbi kwa namna ambavyo ofisi yake imeliendo jambo letu na kulichakata, lakini na kufikia tamati ya huu mchakato. Kimsingi pale Kunduchi kumekuwa na sintofahamu kati ya wagombea wawili, ambaye ndugu Michael Urio diwani ambaye alimaliza muda wake na anatetea nafasi yake, lakini na ndugu Joyce Haule ambaye ni katibu mwenezi wa kata lakini mgombea ambaye alipata bahati ya kuteuliwa na halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam kuwa mgombea wa nafasi ya udiwani kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kunduchi. Lakini kimsingi kutokana na agizo la katibu mkuu wetu wa CCM Taifa ndugu Dr. Emmanuel Nchimbi, alitoa tamko Tanzania nzima kwamba wagombea walioongoza kwa kura Tanzania nzima ndiyo warudishwe ili kuepuka ile tabia ya kuonea watu. Unavyojua wakati wa uchaguzi kunakuwa kuna mambo mengi. Kwa katibu mkuu alilizingatia hilo, tunamshukuru kwa hilo. Kwa hiyo halmashauri kuu ya CCM Taifa, halmashauri kuu ya CCM mkoa wa Dar es Salaam, kulingana na mchakato namna ilivyopendeza kikao, ilimteua ndugu Joyce Haule ambaye alikuwa ni mshindi namba 2 katika mchakato wa kura za maoni kuwa mgombea wa udiwani kata ya Kunduchi. Lakini baada ya uteuzi ule, ndugu Michael Urio ambaye ndiye diwani anayetetea nafasi yake na aliongoza kwa kura, alikata rufaa kwa katibu mkuu akitetea hoja yake kwamba yeye ndiye mgombea aliyeongoza kwa kura, hivyo kutokana na kauli ya katibu mkuu yeye ndiyo inampasa kurudishwa kwa nafasi hiyo ndani ya kata ya Kunduchi. Kwa hiyo nao viongozi wetu kupitia ofisi ya katibu mkuu nao walichakata, lakini nao wakarudisha majibu kwa ofisi yetu ya mkoa, na sisi kama wilaya tumepokea maagizo hayo na wamezingatia na kusimamia ile kauli ya katibu mkuu. Hivyo ofisi ya katibu mkuu imefanya mabadiliko kata ya Kunduchi kumrudisha ndugu Michael Urio ambaye ndiye mgombea aliyeongoza kwa kura. Na sisi kama viongozi wa CCM wilaya ya Kinondoni tumepokea na tayari mgombea amepokea barua yake na amechukua fomu. Tunaendelea na zoezi la kujaza fomu kwa wagombea wote wa nafasi hiyo kugombea au nafasi ya udiwani yetu kata zote 20. Kwa hiyo kwa mchakato ambavyo umekwenda, tumepokea malalamiko sio zaidi ya mara moja kutoka kwa wananchi wa kata ya Kunduchi, lakini malalamiko na sisi tumewajibu kwa hoja. Hajaonewa mtu, hakuna mtu aliyeonewa, na uchaguzi wao ulikuwa ni wa huru na haki. Hoja yao ya msingi ni kwamba kwa nini diwani ambaye amedumu kwa miaka 10 aongozwe kwa kura 5? Hiyo sio hoja ya msingi. Washindani walikuwa ni watatu, lakini wote walikuwa powerful na kila mtu alikuwa na wafuasi wake. Kwa hiyo hata bado angeongoza kwa kura moja, bado yeye ndo angekuwa mshindi aliyeongoza kwa kura. Hivyo kupitia maongezi haya, ni waombe wananchi wa kata ya Kunduchi Wananchi na wanachama wote wa CCM wa kata ya Kunduchi wakiongozwa na viongozi wote ngazi ya mashina, matawi pamoja na kata, kwanza tuheshimu utaratibu kama ambavyo katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni ya uchaguzi imekuwa ikituelekeza. Vikao vikubwa vinavunja vikao vidogo. Lakini kwa sasa tunapomzungumzia mgombea tunazungumzia Chama cha Mapinduzi, hatumzungumzie Michael Urio. Kwa niwaombe wanachama na wananchi wote wa kata ya Kunduchi tuwe watulivu na tuheshimu maamuzi ya vikao. Tuvunje makundi yetu, turudi ndani sasa tukapambane kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi, tukapambane kutafuta kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tupambane kutafuta kura za kishindo kwa viongozi wetu ambao waheshimiwa wabunge.